Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, muko wazima? Habari ya siku ya leo, mumeshinda namna gani? Na mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye kabisa nimeendelea kwa pamoja nanyi hapa kwenye Holly PUB, hapa kwenye Holly PUB. Tunaendelea kuwapatia kabisa mambo jinsi ilivyo, na tukiwaambia ya kwamba kabisa tumepandisha bendera yetu katika muda huu kabisa, tukiwapatia habari zetu jinsi zilivyo. Nikwambie kama tunashukuru Mungu kuona Mungu anaendelea kutuvika nguvu. Leo ni dimanche. Ha? Leo kabisa ni dimanche. Najua wengi walienda kanisani, wengine wamesha kutoka, na tunabambia bon dimanche, bon dimanche à tout, hein? Ni bien, ni mzuri sana kabisa. Tunataka kuwaambia kama ni fake news, fake news. Mahangi hakuna M23, basi badanganye. Hii ma video yenye muko munaona iko inatolewa, iko inaonekana biko yule ya masomo ya epe Mahangi, ile ni uongo mtupu. Mahangi kuko bazalendo njo biko pale Mahangi, na M23 isiku inatudanganya. Sasa hapo banakamataka Nord Kivu kila siku, banikamataka kila siku. Koma batakuwa natudanganya kila siku kila siku, oh, tulishakamata Nord Kivu yote, kisha kesho tu unasikia tena tulikamata tena Nord Kivu. Sasa Nord Kivu wewe wanikamataka kila siku. Ni problème yenye iko très sérieux. Kama banakamataka kila siku mtatuambia mzuri, wala sijue mtatuambia namna gani, lakini shie benye tunajua kama Nord Kivu Mahangi haiko mikono ya ba M23. Mahangi iko mikono ya CMC. Sasa kama wao washakamata fasi yote ile CMC inakwaka wapi? VDP inakwaka wapi? Na nani na bale ba Guidon Shimiray banakwaka wapi? Basi kwa wanadanganya batu, mko munayua ukweli batoto ya mama, mko munayua ukweli. Shi tunabambia kama mu territoire ya Nord Kivu bitu biko bien, batu donc biko banapigana mzuri sana na biko banakula kulisha, banapata zabo za mkichwa za mtumbu, meno iko natokea inje, zegebe ziko zinalungula huku. Kuya mu Nord Kivu uone venye biko vinapitikana huku. Huku ni habari ya lisasi kwingine, ni habari ya lisasi mupanga, hakuna vitu vingine. Aha, ni hatari, ni hatari kabisa. Tunaendelea kabisa tukiwaambia tu ya kwamba endelea kuponda subscribe yako, donc subscribe, s'abonner massivement. Tunashukuru watu ambao wanaendelea kujiabonner ku Holly PUB. Holly PUB ni mie Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye niko hapa kabisa nikikupatia moja kwa moja habari zetu jinsi zilizo. Plusieurs sujets rwandais recherchés en Amérique après avoir fait une usurpation d'identité congolaise. Mina kwambia mu Amerike Washington, Barwande bamingi banaanza tafutika. Hii niko nakwambia ni kweli. Barwande bamingi baliendaka mujina ya Bakongole, ke ni ba réfugiés congolais, ke ni ba étudiants congolais, banapewa bourse na Joseph Kabila Kanambe pour préparer guerre ya République démocratique du Congo, pour préparer l'agression. Balienda kule juu ya kuagresser Congo. Alors Amerike inaanza batafuta mu système. Donc ni kusema kila identification binaanza fanyika. Si tu es congolais de père de mère, si tu es congolais père no mère, e bwane biko banabaambia mulete makarte zenu, biko banatafutika sana na bamesha kupata. Banapata bashapata 140 personnes zenye benye bataembarquer.
Babarudishe Rwanda juu abiko haiko Bakongole. Bashapata 140 personnes benye abo banarudia kwanza, aba kwanza abo bana bachuya kwanza. Tuone sasa ile masifa yenye mlikuwa nayo, oh, nous sommes des Américains, nous sommes nini, nous sommes des Congolais et des pères et des mères, nini na nini. Munakula sasa chenu kule, kila Rwandais, kila Munyamurenge, kila mwenye kule mwenye haiko Congolais banamtosha Ameriki. Ameriki inakamata décision, inasema non, il faut baba embarquer, baba rudishe mwinchi yabo. Plusieurs Rwandais ont usurpé les identités. Ils ont reçu les bourses qui étaient destinées au peuple congolais. Il faut savoir que pendant 18 ans, pendant 18 ans, hein, il faut savoir que pendant 18 ans, Bakongole banateseka, Bakongole biko nakula mia, bengine banabeba baraka yabo. Donc baraka ya Bakongole Joseph Kabila alikuwa anaiujisha. Pendant 18 ans de Joseph Kabila, les Congolais n'avaient plus accès aux bourses. Akukukua mabourse wakati ya Kabila, omo bourse zilikuwa zinatoka zinaenda fasi ingine. Tu vois que tuko na faida ama tuko na droit ya kuréclamer madroit zetu. Koma ba étranger njo banaendaka mu Bulaya mu fasi ya Bakongole. Joseph Kabila n'avait plus accès aux bourses pour aller faire les études à l'étranger. C'est les sujets rwandais qui ont été favorisés à la place des Congolais. Hein? Donc unakutana Barwandais njo biko banaenda mu place yetu, mabourse zinatoka. Hein? Ministre wa nani wa enseignement alikuwa rwandais, ministre wa décentralisation alikuwa rwandais. Alors unakia kutana shie hakuna vyenye tuko tunaprofite mwa hii mabourse juu twende tusome mainchi jirani. Alors tunajikutana kama population ina kufia bure, ma biens zetu zote zinakuwa zimekuli ikosa, tuko na balitutupia pepo ya kawalala, kosa tuko na mkoshi juu baraka yetu ilikuwa nenda mikono ya wengine, lakini leo Mungu anashimama anasema hapana, batoto yangu, baraka yenu iko destinée kunyie tu. Yo Donald Trump à travers notre président Fatshi Béton anasema non, il faut que kila Congolais akule kubaraka yake. Kama kuko kitu kiko destiné pour les Congolais, il faut bapate nabo mabourse, il faut nabo bakuwe. Alors bale benye baliendaka kule mubourse ya Bakongolais bote bana batosha, banaanza barudisha, banaanza babaembarquer, banasema atosha fanya 10 ans, bakiangalia tu kama carte yako ama visa yako ama vitu yako vyote vinatumikishaka kule biko na liaison na Congo na auko Congolais bana. Donc uko maappareil za test, maappareil de test zinaanza fanya kazi kule. Donc ukiingia tu banaangalia natif yako, banaangalia ukoo wako. Donc kule yako sasa yako ni maappareil marobots ndio ziko zinaangalia ukoo wa mutu. Ase munapitaka maraba, hamtapita, bana barudisha, murudie huku, mushafanya nguvu yote, mko nasaidia Twirwaneho, mushachanga madolare na madolare, muko munapatia Azarias Ruberwa na ule kama njo Moise Nyarugaba, musaidie kule ile Maminembwe, mupige mugomboe, munaanza jita nyinjo Banyamurenge, nyinjo banatifs ya nchi yenu ni Murenge. Amuko sawa, amuko sawa, bitu binaisha maraba, bitu binaisha.
Plusieurs parmi sont allés en Angleterre, en Allemagne, en France, Canada, États-Unis, Australie, etc. Toutes sont boursées étaient pour les jeunes élites congolais. Mais vu que le régime en place n'avait pas une vision aux fils et filles, voilà, c'est les Rwandais qui étaient à la hauteur de toutes choses. My God, tunatia mikono kukichwa, tunatia mikono yetu kukichwa. Pourquoi baraka ya batoto ya nyumba iko inaenda inje ya nchi, bajirani njo bana profite? C'est parce que tuko na bababa babaya. Tulikuwa na Joseph Kabila Kanambe, mwizi wa Kongo. Tuko tunaongea ukweli, benye bingilikuwa kwetu faida binaenda kwa faida kwabo. Hakuna hata nyumba moya yenye Kabila ijenga ku profit ya Bakongole, hapana. Hakuna ku profit ya Bakongole, hakuna. Mekuma tutaishi yaye mateso shie tu bongo yenu ile hapa. Sasa ni question ya kufanya nini? Ni question ya kujua na kujijua. Bakongole totelema, tulamuke, bendela na biso ekokweya te, bendela na biso ekokweya te, ekokweya lisusu te. Toza awa biso nyonso toza Bakongole, il faut bourse na biso ezala bourse na biso. Mpona nini bourse na biso, bourse ya Bakongole nyo mobimba, eh? Ekoprofite kaka na bapaya, bapaya nde baprofitaka na bourse na biso. Mais biso bana ya ndako, le fils et les filles de cet pays, hakuna profit. En tout cas ile tunapiga marufuku sana, tunapiga marufuku. Najua ba jeune congolais bote banasema kolomboka likolo. Ah, banasema Kolomboka likolo. Huyu ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe hapa ku Holly PUB, ku Holly PUB kabisa. Tunakupatia moja kwa moja habari zetu jinsi zilivyo, bila shaka kabisa. Wetu uponde subscribe yako kabisa. Suivez les coordinateurs de Wazalendo du Sud Kivu, Amada Mwami Wambasi, CVDP, essentiellement sensuel de la RD, sensuel de la RDC. Huyu ni porte-parole wa VDP, ni Mwami Wambasi huyu Amada. Les Wazalendo visibles partout à Walungu et partout dans les axes. Nous avions bloqué l'ennemi partout et ils ne passaient pas. Plusieurs rebelles sur terrain, mais les beaucoup d'endroits occupés par les Wazalendo, notamment Kilungutwe, Tubimbi, kule kote Bazalendo balishakamata, déterminé aux lignes de front et prêt à libérer. Ni kusema Tubimbi, Kilungutwe kabisa bazalendo banapigana, banafanya kabisa kazi, si badanganye watoto wetu, banafanya kazi, banagongana moya ile ya bien. Donc ni biko napatiana mafundisho kule moya ya nguvu. Alors hatuna vya kubambia, nyi peke mujionee. Nyi peke mujionee. Tunaingia kwanza kwa habari za Bukavu. Détail ya journée ya samedi le 22 novembre mu commune ya Ibanda ma 7h20 ya jana samedi, kuko batu benye balikuwa arrêté pale ku rond-point ya ISP na ba soda ya M23 na ba polisi. Motif aseme ilikuwa ni nini? Horaire ya Salongo ilishaenea, saa heure za Salongo zishaenea. Alors tunaomba bakubwa batuambie kama Salongo ni 7h wala ni 8h. Trop c'est trop. En tout cas, hii inaleta huzuni sana. Batu jana bali bakamata pale ku ISP Bukavu pale ku rond-point, aseme amutapita, bakabafunga fimbo fimbo juu ya nini? O biko natembea kusaza saza Salongo, omosa ya Salongo ni 8h. Alors tunajiuliza sasa inakuwa nini? Hii inakuwa nini bandugu yangu? Nyinyi ndio mtatuambia sasa inakuwa nini, paske inakuwa ni kaoneo sasa hii, ha? Bapapa bazima, bamama bazima, batu kabisa benye bana nani, oh, amutapita hapa. Sasa Salongo njo hizi, mupige mulale chini mpate morale, Sasa hapa tunakosa vitu ya kufanya. Jeep yenye ilikuwa amo mabunduki ya kilo zilionekana kupita mufyatu ku place Mulamba, zilienda Muumba. Salongo ilipita mzuri ngambo ya frontière. Donc ni kusema majeep zenye zilikuwa zinabeba maarmes lourdes zilienda mpaka kule ku place Mulamba, zilikuya zitoka, zilikuwa natokea kule ngambo ya Kavumu, ziko mbio mifyatu moya danger, ziko zina place Mulamba. Alors atuye jua ni balizikimbiza zile maarmes lourdes na wakazibeba kule mplace Mulamba, eski banatazivukisha Rwanda wala aye atuyayua. Commune de Kadutu, ma 11 escortage ya ngufu ilionekana kula Fraîcheur Industrielle, kulikuwa jeep moya na ba M23 na zingine magari taxi ya blanc noir na ingine ya noir, Noa tatu za noir, Benz moya, zingine za kidogo. Selon drone yetu inasema kama alikuwa gouverneur njo alikuwa mu maturu zake pale mu industriel. Na bahati mubaya kuko motard mumoya aliona kabisa fimbo, alipata fimbo, alikamatwa juu ya kushimama tu pembeni ya ile magari tu zilikuwa zinashimama. Ewane balimkamata kumunusisha harufu ya kifo, balipiga mutu mpaka saa hii iko natoka damu, iko natema njo damu. Bourgmestre wa Kadutu Bya Mungu Kazimiri alilancer leo ujenzi ya Funu robinet pale Funu. Ikumbushwe kama ni siku mingi sana population ya pale ilikuwa nateseka sana, na pale tunashukuru bourgmestre kwa kuwa alikazia na bakafanya ile kazi ni mzuri sana, ile ni maendeleo. Hatuyachukia mtu mwanaweza fanya maendeleo, lakini tunachukia fimbo na matravaux forcés. Matravaux forcés tunazichukia, hatupendi matravaux forcés. Wazalendo banaendelea kasa kupiga shenzi mzuri sana ngambo yote, na mi nakwambia kama bitu biko binaendeka mzuri, bitu biko binaendeka vizuri sana. Mu territoire ya Kabare maseter ya jana samedi, bazalendo balichomoka mu centre ya Katana njo ma Masasi lilia zilianza kutoka Busumi mpaka magharibi. Bazalendo balirudia mpaka Chahoboka ku 10 kilomètres na Kavumu, njo kwenye balirudilie Chahoboka. Vraiment, barabara route numéro 1 ya Chibimbi. Unaona kama bazalendo kabisa banaendelea kujikaza ba huku ngambo ya territoire ya Kabare kabisa biko banajikaza. Ponda subscribe yako kwa wingi, mama, papa, ndugu, kijana. Ni mimi wako Kolomboka. Mungu akubariki.